Kweli ule mtihani nisipopiga 90 100.
Ama kweli mtihani ulikuwa rahisi. Hadi wewe Rose. Sema nini mwanangu? Mtihani ulikuwa rahisi. Alafu ile swali la mwisho ile, mwalimu alitoa maksi 50. Aisee rahisi, simple. Wa mwanangu umenikumbusha. Ile swali lilikuwa rahisi. Ile sidhani kama kuna mtu atakayekosa ile swali.
Yaani hapo hapo katika swali la mwisho nikaliangalia, nikasema huyu mwalimu anijui, nikamshushia chapu.
Kanua mwenzetu umejazaje swali la mwisho? Maana hatukuelewi ujue. Eti tuambie.
Pale mimi nimejaza chakula, mavazi na makazi.
Oh, usharibu mwanangu, usharibu. Wewe sio hivyo, hutakiwi kujaza hivyo. Yaani pale umeandika vitu vya lazima kwa binadamu. Ulitakiwa uandike vitu muhimu kwa binadamu kama vile maji, barabara na vitu vingine kama hospitali. Sasa unaona kazingua udogo. Ah, kazingua bana.
Hey, yaani ndo mnata akili. Mambo ya elimu na mambo ya afya yanatoka wapi wakati majibu ni matatu tu? Mshafeli.
Yaani unaye anapenda kujiamini kwa vitu ambavyo sio vya kweli. Majibu sio hayo, umefeli. Eh.
Hivi nyie niwaulize swali, kati ya Joni na nyie nani ana akili?
Sawa, John anafahamika na akili kuliko sisi. Kwani masuala ya John yameingiaje kwenye mada hii?
Sasa mimi mwenzenu nilijaza kama nyie.
Aya, sasa ikawaje?
Nikaangalia kwa Joni, nikakuta ameandika tofauti na mimi, nikasema usinitanie, nikafuta.
Eh, John kashaharibu tena. John kashakufelisha, umeshafeli tena.
Hivi nyie mna akili? Hivi Joni anaweza kukosa hata swali moja kweli?
Kwani tunabishana nini wakati John yule pale? Wa John, njoo. Wa John, hapa kuna utata kidogo, tunaomba utusaidie.
Joni, lile swali la mwisho majibu yake si matatu, eti hao wamejaza mengi. Waambie.
Ah, mimi mwenyewe swali la mwisho ile lilinichanganya.
Ehe, endelea.
Nikajaza majibu haya matatu, ila nikashtuka, nikaona majibu haya sio sahihi. Nikajaza majibu mengine ambayo kama barabara, reli, afya, hayo tu.
Hivi John, unajua unanichanganya.
Sasa mimi nakuchanganya nini?
Hivi unajua uliyoyafuta nimeandika mimi, nilikugeza wewe.
Sasa hapo kosa ni la nani? Nilikutuma upige chabo.
Usiseme hivyo, unajua mimi nilikuamini sana.
Sasa mimi jamani, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Kwa nini hujaniambia kwamba unafuta?
Sasa kani mimi nilikuwa najua kama unapiga chabo, yaani mimi niache kufanya mtihani wangu nikusubiri wewe.
Hivi unajua mimi nishafeli.
Sasa mimi nifanyaje? Kama umefeli pole yako.
Ah, John umeniponza.